Wakiamua kuondoka, mtu wa Mungu waache waondoke. Jifunze kuwaachilia watu ambao wanaamua kuondoka kwenye himaya yako, wanaohama kwenye mapatano yenu, wameamua kwenda, usiumie. Maana lazima hapo utapitia. Kuna watu ulianza nao lakini hutamaliza nao, wako wengine wataishia hatua 10, wengine 70, wengine 100. Wako lazima. Ni watu wachache watakaa na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Hapo katikati utapata maafa makubwa ya wengi kukuacha. Na hapo watu wengi wakifika hapo huwa wanagafilika, maana kuwa wamewekeza matumaini yao kwa watu. Ghafla mtu anagarambuka tena wakati unamhitaji. Inauma sana. Itatokea tena wengine wanakuacha kwa sababu nyepesi au si za kweli kabisa. Wakati wote wanaoondoka, sema mambo mawili ya msingi: nani na kwa nini. Full stop. Ukiyajua hayo umeshinda. Nani na kwa nini, mawili tu. Nani anaondoka na kwa nini. Wengine wanaondoka maana tayari wamekuwa wakubwa sasa, walichokihitaji kwako wamekipata, wameshatumia nyota yako, maisha yako, wamepata, wameamua kuondoka. Huna maslahi tena na wao. Wamepata vyeo labda, wanakuwa na wewe sio wa kiwango chao tena. Wao sasa ni watu wa kula Serena hoteli, wa kwenda Marekani, wake wewe sio kiwango chao. Na wengine wameshindwa kuenenda na kasi yako, wenda wewe sasa umebadilika, huzungumzi habari za watu, unaongea habari za vitu, unawaboa, wanaamua kuondoka. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa nini wanaondoka? Na nani anaondoka? Jiandae kisaikolojia kuishi peke yako kwa 70%. 30 ndio wape wao, lakini 70 jiandae kuishi peke yako. Sema nitaanza mimi, wanaokubali na mimi twende pamoja. Jifunze kuishi na peke yako na Mungu tu, maana Mungu si kigeugeu. Daudi anasema mama na baba wanaweza kuniacha, sembuse hawa. Baba kabisa, mama wanaweza kuniacha, ndugu wa tumbo moja wanaweza kukuacha, sembuse hawa. Kama baba aliyekuzaa, mama anaweza kukuacha, lakini anasema Mungu, sijaona mwenye haki akiwacha na Mungu. Mtu ambaye hawezi kukuacha ukimpenda, ukimng'ang'ania ni Yahweh. Yo yo yo. Asante Yesu. Baba ni mgumu sana. Kwanza haijawahi kutokea Mungu aache mtu wake, ila watu wake ndio tunamwacha, tunamtelekeza, lakini yeye hubaki pale pale kwenye mapatano, kwenye maagano. Mtu mmoja aseme amen.